Wauguzi wako hapa, nitoe rai kwa wauguzi kote nchini. Kwa niaba ya wauguzi, ninyi wauguzi wa Morogoro, fikisheni ujumbe huu kwa wauguzi kote nchini. Jukumu letu sisi kama taifa ni kufanya kazi kwa bidii na kuwatumikia Watanzania. Kada yenu ya uuguzi ni sambamba na kada ya ualimu. Jukumu lenu kubwa ni kujitolea kwa ajili ya Watanzania. Niwaombe sana, nendeni mkaishi katika maono ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nendeni mkazuie matendo ambayo Watanzania hawayapendi kuyasikia wala kuyaona, ambayo yamekuwa yakijitokeza hivi karibuni. Yako matukio ambayo hayapendezi yamekuwa yakitokea hivi karibuni, lakini kwa kazi ambayo rais wetu anaifanya kuboresha miundombinu, ujenzi wa vituo vipya, hospitali mpya, kimsingi afya ya msingi inatekelezwa na TAMISEMI. Kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema, sisi ndio tuna jukumu kubwa sana la kuibeba nchi yetu kama TAMISEMI, na sekta ya afya ndio inahudumia Watanzania kwa asilimia zaidi ya 100. Tunategemea ninyi mwende mkatoe huduma nzuri katika maeneo yenu. Tunatambua kada hii ina mambo mengi, lakini lazima mtambue kwamba rais wetu anafanya kazi kubwa kuimarisha na kuboresha maslahi yenu. Basi na ninyi nende mkamlipe rais wetu kwa kufanya kazi kwa bidii. Nendeni mkaondoe matendo ya aibu ambayo yamekuwa yakitokea kwenye baadhi ya maeneo. Wahudumieni Watanzania. Wakija akina mama wajawazito, wahudumieni kwanza, maswali baadaye. Nadhani nimeeleweka vizuri. Yako matendo ninyi mnaweza mkayaondoa. Kwa mfano, mama mjamzito amekuja, huhitaji tena kuanza kumuuliza mambo ya fedha wakati huduma zile ni bure.
Ya kumsimanga.
Wahudumieni kwanza, wajifungue salama, alafu mengine yatafuata baadaye. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa magari haya ambayo tunakabidhi leo mkoa wa Morogoro, maana yake Morogoro muendelee na kazi hii nzuri ambayo sijaisikia ya aibu katika maeneo mengine ambayo yamekuwa yakitokea. Akina mama wajawazito kufariki kwenye vituo vyao. Morogoro kwenye takwimu, Morogoro kwenye vifo vya mama na watoto ninyi mko vizuri ukilinganisha na baadhi ya mikoa mingine. Kwa hiyo hatutegemei mama mjamzito afie kwenye wodi kwa uzembe, afie mikononi mwako kwa uzembe, hatutegemei. Kwa sababu magari haya tunakabidhi nchi nzima. Tunawataka waganga wa wilaya, waganga wa mikoa, kila mmoja wenu atambue afya msingi ni TAMISEMI. Ninyi mkifanya matendo mabaya tunapata aibu TAMISEMI. Na TAMISEMI iko chini ya Mheshimiwa Rais. Mimi ni msaidizi wake, lakini waziri mwenyewe ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa msiende mkamtia aibu Dr. Samia. Yako matendo yanatia aibu, Watanzania hawatamani kuyaona. Nendeni mkadhibiti hayo. Waganga wa mikoa, fanyeni mikutano na wahudumu, wasikilizeni kero zao. Wapo ambao wanatamani kuwaona tu, mkiwasikiliza tu, pengine ana msongo wa mawazo, ukimsikiliza yale mawazo yamepita, anakwenda kufanya kazi kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo niwaombe waganga wa mikoa nchi nzima, hakuna sababu sasa msifanye kazi, magari mnayo. Waganga wa wilaya nchi nzima hawana sababu, hata halmashauri hawana sababu, magari wanayo. Zungukeni, fanyeni mikutano na wahudumu, wasikilizeni kero zao, watatueni kero zao ili waweze kufanya kazi kuwahudumia Watanzania. Kada yenu wauguzi, naomba niwakumbushe, ni kada ya kujitolea. Msisahau masomo yenu kwamba ninyi mnafanya kazi kada ya kujitolea. Pamoja na kwamba rais wetu anaboresha maslahi yenu, lakini kumbukeni kada yenu ni kada ya kujitolea. Matendo ya lugha mbaya kwa Watanzania wagonjwa hayapendezi na hayafurahii. Hakuna mtu anayefurahia, hayafurahishi hata kidogo. Nadhani mmenisikia vizuri. Hata ukitumia lugha nzuri, Mtanzania akahudumiwa akaondoka, akitoka pale anakwenda kukuombea dua. Hata inawezekana umri wako ukaongezeka. Hata kama ukiwa una msongo wa mawazo yakapotea, kwa dua tu anazokufanyia yule Mtanzania uliyemhudumia vizuri. Ninawaomba sana kila muuguzi nchi nzima, kwa sababu jukumu la sekta ya afya ya msingi ni jukumu letu sisi. Wenzetu wanatutengenezea mazingira ya sisi kufanya kazi vizuri katika wizara yetu ya TAMISEMI, na ninyi ndio wasimamizi wakuu, ninyi waganga wa mikoa, waganga wa wilaya na wauguzi mbalimbali. Ninawaomba sana, nendeni mkaingia kwenye mioyo ya Watanzania, nendeni mkabebe fikra za rais wetu, wahudumieni Watanzania kwa upole, wasikilizeni, wahudumieni vizuri. Hata mkiwahudumia vizuri haiwapunguzii elimu yenu, elimu yenu itabaki pale pale. Sisi nimeeleweka vizuri? Kama wewe una diploma utabaki na diploma yako, ukiwa na degree utabaki na degree yako, ukiwa na master utabaki na master yako, shahada ya pili. Ukiwa na shahada ya tatu utabaki na shahada yako ya tatu. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja wetu arekebishe lugha yake. Kwa kweli sita kuchukua hatua kwa wale ambao hawafanyi vizuri, wale ambao hawasikilizi wateja, hawasikilizi Watanzania. Wasikilizeni Watanzania, wana imani kubwa na serikali yao.
Wasikilizeni Watanzania, wana imani kubwa sana na sekta ya afya chini ya TAMISEMI. Sasa niwaombe, nendeni mkayaboreshe haya, mkitanguliza maslahi ya taifa letu mbele, tangulizeni, wekeni uzalendo mbele, wahudumieni Watanzania kwanza, mengine baadaye. Nadhani nimeeleweka vizuri. Baada ya kusema haya, magari haya tumekabidhi leo, thamani ya magari yote ni bilioni 52.38 nadhani. Bilioni 52.38 yanakwenda kila halmashauri nchi nzima. Kila mganga wa wilaya anakwenda kupatiwa gari, kila mganga wa mkoa atapatiwa gari la usimamizi wa huduma za afya. Lakini pia kila jimbo la uchaguzi limepatiwa gari ya kuhudumia wagonjwa, yani ambulance. Na hii ni awamu ya kwanza. Tutaleta awamu ya pili ambayo tutakabidhi kwenye kila halmashauri. Mheshimiwa Rais amenunua takriban magari toka ameingia, ametukabidhi TAMISEMI magari 528. Magari aliyoyakuta mazima wakati anaingia madarakani yaliyonunuliwa katika awamu zilizopita ni magari 444 tu. Yeye kwa mpigo amenunua magari kwenye sekta ya afya magari 528. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Na ni kwa sababu anatujali sana watumishi wa umma, anatupenda watumishi wa umma, tufanye kazi katika mazingira mazuri. Na ninyi watumishi wa umma msiende kumwangusha rais wetu, msiende kuwaangusha Watanzania. Nendeni mkajenge heshima na sifa tulionayo kama taifa, kuwahudumia Watanzania katika maeneo yenu kama ilivyokusudiwa.